Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Tiwa Savage na Yemi Alade warushiana vijembe. Tanzania kuna Diamond versus Alikiba. Marekani kuna Nicki Minaj versus Cardi B na wengine. Afrika Kusini kuna Cassper Nyovest versus AKA. Nigeria kuna Davido versus Wizkid. Lakini huko huko kwa Wapopo kuna mpya Tiwa Savage versus Yemi Alade. Ijumaa hii Yemi Alade alianza kwa kutupa jiwe gizani na Tiwa amehisi amerushiwa yeye. Yemi aliandika kwenye Twitter, "Stop increasing your nash in your pictures. You know you are straight like I. Embrace your real self. Deceiving fans up and down." Basically, Yemi alimponda mtu huyo aache kuongeza ukubwa wa makalio kwenye picha zake wakati umbo lake ni flat kama herufi I, na kwamba aache kudanganya mashabiki. Tiwa Savage alijibu kwenye Insta Stories kwa kuandika, "Don't start a war you cannot finish. Trust me, I'm not the one. I'm quiet but don't F with me." Tiwa aliendeleza mikwara ya mafumbo kwenye post kadhaa Instagram. Swali kwako, nani malikia wa muziki Nigeria? Tiwa Savage ama Yemi Alade? Funguka. B2K warudi tena. Hii ni habari njema kwa mashabiki wa kundi la B2K nikiwemo mimi, Lil Fizz, J Boog, Raz B na Omarion wametangaza kurudi pamoja na mwakani watakuwa na ziara kubwa ambayo imepewa jina la The Millennium Tour, ambayo watapewa support na washikaji kibao wakali Pretty Ricky, Mario, Lloyd, Bobby V, Ying Yang Twins pamoja na Chingy, ambapo watazunguka nchi nzima. Mashabiki wamepagawa na taarifa hizi. B2K walitesa sana mwanzoni mwa mwaka 2000 na vibao vikali kama vile Girlfriend, Bada Boom pamoja na Bam Bam Bam. Boyfriend wa Nicki Minaj aliua mtu. Boyfriend mpya wa Nicki Minaj ni majanga tupu. Si tu aliwahi kufungwa kwa kujaribu kubaka, bali pia alienda jela kwa kumuua mtu. TMZ imeripoti kuwa Kenneth Petty alimuua Lamont Robinson mapema asubuhi ya Aprili 2002 kwa kumiminia risasi kweupe mitaa ya Queens, New York, Marekani. Petty anadaiwa kumpiga risasi tatu za tumboni mtu huyo akiwa na wenzake kisha kutokomea. Mmoja wa wapelelezi waliohusika kwenye kesi hiyo amedai kuwa sababu ilikuwa ni bifu ya makundi ya wahuni. Kutokana na kosa hilo, Petty alifungwa jela miaka 7 na alitoka mwaka 2013. Pamoja na kifungo hicho, Petty alifungwa pia miaka 4 kwa kujaribu kubaka akiwa na umri wa miaka 16 tu. Hata hivyo, Nicki Minaj hajali mambo ya nyuma ya mpenzi wake huyo, anaganga yajayo, amekufa na ameoza kiasi cha kuwa na mpango kumzalia watoto na kufunga naye ndoa. Disney matatani kwa kujimilikisha neno hakuna matata. Kampuni maarufu ya filamu ya Marekani Disney ilijimilikisha kinyemela msemo hakuna matata, na sasa Waswahili wameikalia kooni. Pamoja na kuwepo malalamiko mtandaoni yaliyosainiwa na watu kibao kutaka kuachiwa kwa umiliki huo, bendi maarufu ya Kenya The Mushrooms ambayo ilitumia msemo huyo kwenye wimbo wake Jambo Bwana nayo imeingia front. Disney wanatarajia kuachia filamu ya The Lion King mwakani, jambo ambalo limeongeza malalamiko dhidi ya kampuni hiyo kwa wizi wa msemo huo wa Kiswahili. Na sasa bendi hiyo inataka kuwachukulia hatua za kisheria Disney kwa kujimilikisha msemo huo, yani kuchukua trademark. Pia mwanaharakati wa Zimbabwe Shelton Mpala ameanzisha petition kwenye website ya change.org akiwataka Disney kuachia msemo huo. Zaidi ya watu 150,000 wamesign petition hiyo. Disney ilichukua trademark ya Hakuna Matata mwaka 94 baada ya kuachia filamu classic ya animation The Lion King. Na hatimaye Cardi B na Offset wavinjari pamoja Puerto Rico. Cardi B amelegeza msimamo wake na huenda akawa amempa nafasi ya pili mumewe Offset baada ya kumpiga chini. Wawili hao wameonekana wakifurahi vacation pamoja huko Puerto Rico, ikiwa ni siku chache tu baada ya Offset kumwomba msamaha hadharani. Wapenzi hao walionekana wakifurahia maisha baharini kwenye jet ski. Mashuhuda wamesema wawili hao walionekana kuwa kwenye mahaba mazito. Cardi alikuwa nchini humo kwenye tamasha la Electric Holiday na Offset alimpa company. Rapa huyo wa kundi la Migos pia alionekana akitoka backstage baada ya kumtazama mkewe akitumbuiza. Haijulikani kama Cardi amemrudia Offset, lakini kuna kila dalili za wawili hao kuja kuwa pamoja tena. Asante kwa kuwa nami katika The Big Five. Mimi naitwa Skywalker, tukutane tena katika stori zingine. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS.
Parking Conversation.